Ndugu zangu wanahabari, ndugu viongozi wenzangu, ndugu Yeremia Kulwa Maganja, kiongozi ACT Wazalendo, kaimu mwenyekiti na mshauri wa chama katika nyakati tofauti, ndugu makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, kwa majina naitwa Stefano Maduhu, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Ruvuma. Rasmi niko hapa kwa malengo mahususi kabisa. Wanasaikolojia wanasema mara nyingi watu huwa wanazungumza wasioyamaanisha, na haya yamedhihirika ndani ya chama hicho nilichokuwepo. Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2019 nilipata shambulio la kisiasa. Ilikuwa ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilivamiwa na watu ambao wanaitwa hawajulikani, nikapigwa mpaka nikavunjwa mguu. Huu sio uchawi, lakini tatizo. Lakini pamoja na hayo yote yaliyonikuta, chama hakikusimama kwa namna yoyote kusema kwamba mwenzetu amekutwa na hili. Nilikuja kulimaliza na wazazi wangu na kwa sapoti ya kiongozi Yeremia Maganja alijitolea kama yeye, lakini sio hoja ya msingi ya kunifanya nitoke chama cha ACT Wazalendo. Yafuatayo ni mambo ambayo yamenifanya niseme rasmi sio mwanachama na sio kiongozi wa ACT Wazalendo tena. Kiongozi wetu wa chama ndugu ZITTO Kabwe, nimeshindwa kuendelea kumtetea kwa matamko yake anayoyatoa kwa umma bila kushirikisha viongozi wenzake. Ikumbukwe pana mambo mengi ambayo amekuwa akiyatoa yanayozua mkanganyiko. Kwa hiyo viongozi wa mikoa, kwa kuwa tunaaminika kama tuna mawasiliano na chama ngazi ya taifa, tunapata mzigo wa kuendelea kutetea yale ambayo hatuyajui. Ilikuja barua iliyoandika World Bank, ilikuwa ni shida, salizua sintofahamu. Kwa ilitulazimu kuzungumza maneno ambayo yataonesha kwamba hilo swala lilikuwa na tija, hata kama lilikuwa na tija. Na hiyo ni kwa sababu mtu anafikiria yeye, anatamka kila ambacho anakiwaza yeye, linakuwa ni la umma, linakuwa ni tamko la chama, huku watu wengine hawajui, hawajashirikishwa. Kulingana na mwenendo huo wa kufanya maamuzi binafsi kuwa maamuzi ya umma, maamuzi ya chama, nimeona haiwezekani tena, kwa sababu ukweli umweka mtu huru, na watu wengine hatujaumbwa kusema uongo, na uongo ni dhambi. Kwa hiyo kuendelea kukitetea kitu ambacho nakiona ni uongo na ni dhambi, huo utayari mimi nimeamua kujivua. Suala la kwanza hilo. Suala la pili linalonitoa ACT Wazalendo wanachama mpaka uongozi ngazi ya mkoa ni kukosekana kwa utawala bora ndani ya chama. Utawala bora una misingi, na misingi ya utawala bora imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na imo ndani ya katiba ya vyama vyetu vya siasa. Lakini kinachoendelea mpaka sasa, viongozi kama nilivyoanza kusema, tunaishi kwa yale ambayo hatuyamaanishi. Mamlaka tunayopewa na katiba Mamlaka tunaopewa na wanachama, mamlaka tunaopewa na wananchi, tunayatumia kwa maslahi binafsi. Yametokea mengi ambayo kimsingi yalihitaji ushirikishwaji wa viongozi na wanachama, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo kulingana na hilo nikaona pia sio sahihi kuendelea kuwepo hapo. Jambo jingine, tunahubiri demokrasia ambayo sisi wenyewe hatuna. Ikumbukwe, unapokuwa na kasoro ukaenda kusimama mbele ya watu kuambia waitoe kasoro hiyo ambayo na wewe unayo, hueleweki. Tumekuwa ni watu wa kuendeleza kutangaza demokrasia nje ya chama, wakati ndani ya chama sisi wenyewe demokrasia haipo, ipo kwenye maandishi. Sipingi ndani ya katiba iliyokuwepo ya chama cha ACT Wazalendo kwamba haikuandika demokrasia, kwamba haikuandika utawala bora, yote yameandikwa, lakini yaliyoandikwa sio tunayoyafanya. Kwa hiyo hata huko niendako ambako natamka rasmi kwamba najiunga na chama cha NCCR Mageuzi, nitakuwa mstari wa mbele kushauri tuyaishi ambayo yameandikwa ndani ya katiba zetu, sio kuyazungumza kwa watu ili hali ndani hatuyaishi. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kulingana na protocol na muda ambao tunao, niseme tu kwamba ndugu mwenyekiti, na kuomba mamangu uniombee kwa baba yetu mwenyekiti wa chama aniruhusu kuwa sehemu ya mwanachama, mnitumie kwa namna ambavyo mtaona inafaa. Palipo na mapungufu nikosolewe, lakini muwapo na mapungufu tupokee ushauri. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.